Naitwa Elisha Fabian. Nimekuja mbele zenu leo kuambia kitu kimoja. Mungu amenituma nije kwenu mbele zenu kuambia kitu hichi. Unajua makuu ya kwamba Bwana Yesu anatupenda sisi. Ndio maana akatugea uwezo wa kumiliki kila kitu. Lakini watu hawatocheki kabisa. Hawatosheki kabisa kabisa. Mungu ametupa sayari moja ya kuishi, watu wanaenda masayari mengine kuishi. Hebu tafakari kwanza hilo jambo, kisha nikwambie kitu kimoja. Mungu kitu alichokupa, rizika, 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 rizika. Bwana Yesu anatenda miujiza, anatenda miujiza. Ametenda miujiza nami siwezi kueleza. Ametenda miujiza. Sikia kwamba ushawahi kuona mtu anamlilia Bwana alafu Mungu akamwacha tu hivi hivi na shida zake haijai kutokea hata siku hii moja. Ukimlilia Bwana, Bwana atakupa ulichomlilia, ila kwa kazi. Ukifanya kazi kwa bidii, ukimwomba Mungu akupe, atakuletea. Watu hamtaki kufanya kazi, mnataka muombe tu kijingajinga ili Mungu awape. Hiyo haiwezekani kabisa. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Na haitawezekana kabisa. Mimi nimekuja hapa kuambia kitu kimoja. Kama una dhambi, dhambi yoyote ile, njoo mbeleni ya macho ya Bwana. Dhambi zako zote ukitubu zitachukuliwa, na ukimpenda Mungu atakutolea dhambi zako zote, yani atazifuta kabisa. Umesikia? Dhambi yoyote ile, hata kama ya kuua, Mungu anainaniliu, anaitibu. Atakusamehe dhambi zako zote, atakusamehe kabisa. Atakusamehe kila kitu chako, kila dhambi zako ulizotenda. Umenielewa? Mungu ukimuomba msamaha anakufuta dhambi zako zote, kisha inabidi umtumikie, umtumikie, umtumikie ili uwe mtoto wake, unatoka katika familia yake. Umenielewa? Basi nimekuja mbele zenu kuambia hicho tu inatosha. Baini.